Kadri unavyozidi kwenda juu, manake unakutana na vita kali, unakutana na vipingamizi vikubwa, unakutana na vikwazo vikubwa. Hautaishia pale. Ndio maana tulipokuwa watoto tulielekezwa kama watoto, sasa ni watu wazima ambao tunatakiwa kula chakula kigumu. Sasa ukiona mtu anarudi nyuma, ujue huyu alikuwa nyumbu, alikuwa kenge katikati ya msafara wa mamba. Sikia mtu wa Mungu, Ayubu anasema wewe utayacheka maangamizo na njaa, yaani utaicheka njaa, utayacheka maangamizo, yaani utayacheka maangamizo na njaa. Unaweza ukaicheka njaa, unaicheka njaa, huko ndo kuokoka. Kipimo cha kwamba umeokoka manake ni ustahimilivu na magumu uliyoyapitia. Anaendelea kusema wewe utayacheka maangamizo na njaa, wala hutawaogopa wanyama wakali wa nchi. Sababu Yesu mwenyewe aliwahi kusema, nimewatupa katikati ya mbwa mwitu wakali. Mbwa mwitu wakali, ba hutaogopa wanyama wakali wa nchi. Hawa wanyama wakali wa nchi, usije ukajua wanyama unaowajua ni wanadamu wenye sumu kali, wenye maneno mabaya ya kuvunja moyo, lakini hao hutawaogopa ikiwa wewe umeokoka. Cheka njaa, unaicheka njaa, unayacheka maangamizo. Yaani maangamizo yanakuja, wewe una amani rohoni. Mwimba tenzi anasema ni salama rohoni mwangu, ni salama. Manake anaposema ni salama, manake si kwamba yuko salama, ila rohoni mwake ana amani pamoja na yote anayoyapitia. Wakorintho wa pili sura ya 4 mstari wa 17, maandiko yanasema maana dhiki yetu ni nyepesi, iliyo ya muda wa kitambo tu, yatufanyia utukufu wa milele. Sio utukufu tu, uzidio kuwa mwingi sana. Yaani dhiki yetu ni ya muda wa kitambo. Dhiki, mateso, udhia, kuvunjwa moyo, kukatishwa tamaa ni kwa muda wa kitambo tu. Unaporudi nyuma, uangalie sana, uwe makini sana kwamba ulichokuwa umekishika ulikosea, ama uliona vibaya, ama kusaidika ulikosaidika, ulisaidika kwa ajili ya nini, na kwa nini umeokoka, na kwa nini uliokolewa, wakati wako wengi wamefia kwenye dhambi. Wewe ni nani uliokolewa? Wewe ni nani uliokolewa kwa ajili ya nini? Na Mungu aliona nini kwako? Kwa sababu wako wengi wamefia hapo. Unaicheka njaa, unaicheka njaa, unaambia wewe hivi ni vitu vidogo, tofauti sana na vile tulivyokuwa tumekutana navyo kule Misri. Mtu wa Mungu, njaa inachekwa, maangamizo yanachekwa. Hapa ni mbio kwenda mbele. Paulo anasema ya nini kunivunja moyo? Ya nini kunivunja moyo? Mnanivunja moyo. Yesu.